Uongo unasaidia lakini ni sumu. Mwandishi ni Denis Mpagaze. Kama una vitabia vya uongo, fanya kuviacha, maana ni hatari kubwa kuliko ahueni uipatayo kwa kudanganya. Uzuri lazima utashikwa tu, maana za mwizi ni 40. Uwe sema ukweli tu, hata kama panga liko shingoni, sema tu. Ni kazi ngumu kuacha uongo, hasa ukizingatia uongo ni tabia ya binadamu. Mtaalamu wa mambo ya uongo Bi Pamela Meyer anasema kila mtu ni mwongo, ndio maana unapokutana naye ndani ya dakika 3 za mwanzo lazima akudanganye na wewe umdanganye, yaani mnadanganyana. Kuna watu tena wengi tu bila wazazi kudanganya wasingezaliwa, na wengine bila uongo wasingepanda cheo piga ua, maana uwezo wao tunaojua. Sijui kwa dini nyingine, lakini kwa Ukristo uongo umekatazwa kwa amri na mifano hai. Amri ya 9 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Kumdanganya mwenzako ni sawa na kumtwanga nyundo na panga la kichwa na kumchoma mshale. Soma Methali 25 mstari wa 18. Anyway, ngoja niweke hoja 9 kuhusu uongo. Uongo mmoja unatosha kutilia shaka kila ukweli utakaosema daima. Ni bora uniambie ukweli niumie nipone kuliko kuniambia uongo nifurahi nikaja kujua nikakuumiza. Sisikitiki kwa sababu umenidanganya. Nasikitika kwa sababu sitakuamini tena. Ukweli huuma mara moja, uongo huuma mara zote. Niambie ukweli. Kusema uongo ni kazi rahisi sana, ila kuulinda ni kazi ngumu sana, maana ukiwa muongo inabidi ukumbuke kila unachodanganya. Sasa utakumbuka vingapi katika hii dunia iliyojaa wendawazimu? Hata mwanamke aliyetoka kuchiti hupitia kuni msituni na kurudi nazo nyumbani mumewe asijue. Hii nayo ni sehemu ya kuulinda uongo. Huwezi kuwadanganya watu wote kwa wakati wote, labda vichaa. Unapoamua kunidanganya ni dhahiri umeniona mjinga, sina akili, yaani umeamua kunidharau. Sikiliza, unapopanga kunidanganya hakikisha una uhakika siwezi kujua vinginevyo. Usithubutu. Bora kofi linaloumiza kwenye shavu kuliko busu la uongo kwenye shavu langu. Habari za kunidanganya kwa tungo za kwamba uongo wa daktari ni nafuu ya mgonjwa, utaelewa kama mimi ni mgonjwa siku nikijua uongo wako. Uongo ni soo. We omba Mungu lisibume, likibumaga halizimikagi. Uongo ni njia nzuri na ya haraka ya kuharibu mahusiano mazuri mlioyajenga kwa taabu na kudumu kwa muda mrefu. Usikubali juhudi zako zikaharibika kizembe. Naongea kama utani eh? Siku utakapotembea uchi ndo siku hiyo utakapokutana na mama mkwe. Uongo unapanda gorofa kwa lifti, ukweli unapanda kwa ngazi. Mwisho wa siku vyote vitakutana gorofani, na hapo ndipo wahenga wanasema za mwizi ni 40. Hapo lazima kiumane. Kama ni ndoa inaishia hapo, cheo kinaishia hapo, urafiki nao unaishia hapo. Kumbuka, ukinya njiani huwezi ukwepa nzi wakati unarudi. Uongo ni msaada wa leo wenye hasara kesho. Kama unaojua ukweli ni bora kujikalia kimya kuliko kudanganya. Wahenga wanakwambia ukweli wote ni mzuri, ila sio vizuri kuusema vinginevyo. Ukimaliza kusema kimbia. Mbadala wa kusema ni kunyamaza, sio kudanganya. Usimwamini muoga hata kama anasema ukweli. Fisi ni fisi tu, hata kama akipata uwanja, bado tabia za fisi kuzengea mkono wako udondoke au utafune iko pale pale. Sasa uendelea kumwamini, siku akikutafuna mikono ndio utaelewa kumbe ni kweli hata shetani alikuwa bebi. Uongo ni jibu la muda kwa tatizo la kudumu. Ni sawa na panado, inatuliza maumivu na haitibu maumivu. Kuna watu uongo umewasaidia kupata mke, mume, kazi, pesa na vitu vingi ambavyo leo vimekuwa vichungu. Nayasema haya kwa sababu nayajua. Au unatania ndugu zangu?
Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Dennis Nono.